E bwana, zikiwa zimebakia siku kadhaa kuelekea katika mechi ya pili ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Rivers United katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Yanga kama watafunga mechi hiyo watakuwa wameshafuzu hatua ya nusu fainali, na ikumbuke kwamba wana mtaji wa bao 2-0 ambao waliupata ugenini mwishoni mwa weekend iliyopita. Ninachoweza kusema ni kwamba Yanga wana nafasi kubwa sana ya kufuzu hatua ya nusu fainali na inawezekana na fainali pia, kutokana na sababu hizi ambazo nimekuletea ambazo zinadhihirisha zaidi kwamba msimu huu Yanga wamejipanga vizuri, na kama watafanikiwa kukaza vizuri wanaweza wakafika hatua ya fainali kabisa na ikiwezekana kuchukua kombe hilo kutokana na hizi sababu ambazo nimekuandalia hii leo. Na sababu ya kwanza ni kuwa na kikosi kipana. Ukiangalia klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika msimu huu imekuwa na kikosi imara sana ambacho kimesheheni nyota wengi sana. Ukiangalia klabu hiyo kwa hivi sasa imekuwa na kila eneo la uchezaji limekuwa na wachezaji zaidi ya wawili. Mfano katika backline pale kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Ibrahim Bacca, kuna Dickson Job, kuna Bangala pia ambaye anaweza kucheza nafasi hiyo. Kwa hiyo kumekuwa na option kubwa sana ya kuchagua. Pia ukija huku mbele katika forward kuna Fiston Kalala Mayele, ingizo jipya la Kennedy Musonda, pia Clement Mzize. Kwa hiyo imekuwa ni chachu sana na inampa option kubwa sana Profesa Nabi katika kupanga kikosi chake cha kuweza kupata ushindi. Sababu ya pili ni morali kubwa katika upande wa klabu hiyo, ukianzia kwa upande wa viongozi, benchi la ufundi, mashabiki pamoja na wachezaji pia. Hii inaonyesha dhahiri shairi ni kwamba msimu huu Yanga wana kitu wanakitaka. Kwani ukianzia kwa upande wa viongozi, mfano Engineer Hersi amekuwa na wakati mzuri sana, kila timu inaposafiri naye yupo. Maandalizi pia ya klabu katika nchi, kama mfano juzi walivyoenda huko Rivers kukutana na Rivers United katika hoteli ambayo walifikia ilikuwa ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Kuonyesha dhahiri shairi ni kwamba viongozi pia wamejipambanua kuhakikisha klabu yao msimu huu katika kombe la shirikisho wanapata chochote kitu na sio kuishia kushiriki tu. Sababu ya tatu ni uwepo wa Profesa Nabi, kocha huyu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans amekuwa ni silaha kubwa sana katika michuano hiyo ya kimataifa kwa msimu huu, kwani Nabi msimu uliopita tulisema kama alifeli vile kwa kutolewa na Rivers United hawa, lakini msimu huu bwana, ninachoweza kusema ni kwamba Nabi amejipanga sana, ukianzia na tekniki zake za game approach ambayo anaingia nayo katika mechi. Mfano game ya juzi dhidi ya Rivers United ilionyesha kwanza alianza na back three, lakini baadaye akaangalia mchezo jinsi ulivyoenda, akaja akafanya sabu, na sabu ile ambazo amezifanya kipindi cha pili ndizo zikaja kumlipa. Kwa hiyo uwepo wa Nabi katika kikosi hicho umeongeza morali kubwa sana kwa wachezaji katika kuhakikisha wanafikia malengo yao, na pia kama watakaza zaidi na Nabi atakaa chini vizuri na msaidizi wake Cedric Kaze na kupanga mbinu zao vizuri, wanaweza wakatoa ubingwa wa kombe hili la shirikisho barani Afrika kutokana na kikosi jinsi kilivyokuwa kipana na maarifa ambayo yeye Nabi anayo kutoka katika michuano hii ya kimataifa. Sababu ya nne ni uwekezaji ambao GSM wameufanya kwa klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans. Bila uwekezaji hakuna mafanikio yoyote kwa klabu katika michuano ya kimataifa na hata ya ndani, kwani uwekezaji ndiyo chachu zaidi ya mafanikio. Lazima uwekeze ndiyo upate kitu. Kwa hiyo tumeona GSM wamewekeza sana katika klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans kwa kuhakikisha klabu hii inapata malazi, wachezaji wazuri, maandalizi mazuri, tumeona kama hivyo. Kwa hiyo hii imekuwa kama ni chachu nzuri sana kwa wachezaji pamoja na viongozi, kwani wachezaji zile shida ndogo ndogo wanakuwa hawana, wanakuwa wanaishi katika mazingira mazuri, wanakuwa na concentrate sana katika mechi ambayo inafuata. Kwa hiyo hivyo inaonyesha dhahiri shairi msimu huu Yanga wana kitu ambacho wanakitafuta sana katika michuano hii ya kimataifa. Sababu ya mwisho ni ingizo jipya la wachezaji katika klabu hiyo. Tumeona katika dirisha dogo la msimu huu ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeingiza wachezaji wawili, Kennedy Musonda pamoja na Mudathir Yahya, na ingizo hili la wachezaji limewalipa tuseme katika michuano hii ya kimataifa, kwani katika hatua hii ya makundi ingizo la Kennedy Musonda amekuwa na mchango mkubwa sana kwa klabu hii katika kombe hili la shirikisho. Mudathir Yahya pia tumeona naye mchango wake katika michuano hii, ana goli moja na Kennedy Musonda pia anafunga pia ana assist. Kwa hiyo imekuwa kama ni chachu kubwa sana kwa klabu hiyo katika kuhakikisha kwamba msimu huu hawaishii kushiriki tu katika michuano hiyo, bali wanahakikisha wanapata chochote kitu kutokana na ingizo hilo jipya la wachezaji ambalo limewalipa kwa 90%, naweza kusema hivyo, kutokana na namna ambavyo wachezaji hao wame play part yao katika michuano hiyo ya kimataifa. Hizo ndizo sababu ambazo kwa upande wangu mimi naona zinaweza kupelekea klabu ya Dar es Salaam Young Africans kufika hatua ya nusu finali, finali pamoja na hata kuchukua ubingwa huo kutokana na hizo sababu. Lakini pia na cha kuongezea nachoweza kusema hapo ni kwamba pamoja na kuwakosa wachezaji hao mahiri, mfano Bernard Morrison pamoja na Faisal katika hatua hiyo ya makundi pamoja na hii ya robo finali, lakini bado timu imeendelea kuperform vizuri na imepata matokeo mazuri pamoja na kutokuwa na hao wachezaji. Na mchango wa Faisal kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hiyo halina doubt yoyote kwamba ana mchango mkubwa sana. Morrison pia akiwa fiti anakuwa na mchango mzuri sana, lakini Dar es Salaam Young Africans imewakosa wachezaji hao, lakini bado imekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kushinda bila kuwa na hao wachezaji. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha dhahiri shairi kwamba klabu hii msimu huu wana kitu wanakitaka, na kama watafanikiwa kukaza, yani wakapigania katika mpaka namna ya mwisho, wanaweza wakawa mabingwa kutokana na namna kama sababu kama hizo. Lakini pia kingine nachoweza kuzungumzia ni hata wapinzani wao, kwani kama watafanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali kwa kufunga huyu Rivers katika uwanja wa Mkapa, watakutana kati ya Pyramid au Maluma, ambapo na mechi ya kwanza Maluma na Pyramids imeisha kwa draw na Maluma alikuwa ugenini yule South Africa, na mechi ya pili ataenda kumalizia South Africa huko. Na kama tunachoombea hapo ni kwamba Maluma afuzu, kwa sababu Waarabu wao wamekuwa na manyanyaso sana kwa klabu zetu hizi mbili pindi tukienda kucheza huko kwao. Kwa hiyo ni vizuri sana tukakutana na mtu ambaye kidogo kacha zinaendana kama huyo Maluma, na tukifunga Maluma actually nafasi ya fainali hiyo hapo tumeiona. Kwa hiyo muhimu hapo ni kukaza zaidi na kuhakikisha kwamba kila mechi wanaichukulia kama fainali, na kama watafanya hivyo basi hakuna namna ya mtu yoyote kumzuia klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans kuwa mabingwa wa msimu huu. Dondosha comment chini ya video hii, lakini pia nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update mbalimbali. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule kwa Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.